Na tukiachana na hayo, tuangazie taarifa nyingine ambapo zoezi la kusambaza tarakilishi katika shule mbalimbali za umma liliingia kwa awamu ya pili. Shule ya Upili ya Kimalewa ilikuwa miongoni mwa shule zilizopokea kompyuta 50. Msaidizi wa Katibu katika Wizara ya Mawasiliano na Habari Robert Wanyonyi aliongoza shughuli hiyo huku akiwahimiza wanafunzi kuzitumia kompyuta hizo kwa njia inayostahili ili kuimarisha masomo yao, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Felix Wanjala.
Ni katika awamu ya pili ya usambazaji wa kompyuta katika shule za umma, shule ya sekondari ya Kimalewa iliyoko katika eneo bunge la Kabuchai, kaunti ya Bungoma, imefaidika kwa kiasi kikubwa kutokana na mradi huu wa serikali. Mikakati imetekelezwa kuhakikisha vifaa hivi vya kielektroniki vinawasaidia wanafunzi kuafikia malengo yao ya kitaaluma kwa ufanisi zaidi.
It is now our life today. Our life is about computer, is about IT. And if you cannot be compliant, then you lag behind as a student. Therefore, as a school, we are just aligning ourselves to be able to fit in the society by getting what we call digital literacy. So the gadgets we are receiving today are going to give us an edge. In the history of Kimalewa today, as we witness or receive the computers, we have to make a decision, because our vision as a school is to make Kimalewa a center of excellence.
Katibu msaidizi katika Wizara ya Mawasiliano Robert Wanyonyi alisisitiza umuhimu wa mpango huu na kueleza jinsi katibu wa wizara hiyo Profesa Edward Kisiang'ani alivyokuwa na nia ya kuhakikisha shule zote katika eneo hilo zinanufaika na usambazaji wa kompyuta.
Profesa kwa sababu anapenda eneo hili, anapenda shule hii sana, tukasema kwamba Kimalewa isikosekane katika zile shule ambazo zinachaguliwa. Tukiwaletea kompyuta hivi, tunataka pia mkuwe na uwezo wa kuzichunga, uwezo wa kuziangalia. When we deliver computers to schools, we also look at the track history of that school in terms of discipline, in terms of so many things.
Aliwashauri wanafunzi kuepuka matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii, akionyesha kwamba vijana wengi wamekuwa wakikosoa serikali kuhusu miradi ya maendeleo kupitia majukwaa haya. Badala yake aliwataka watumie mitandao ya kijamii kutafuta fursa za ajira na kuboresha maisha yao.
Mitandao imezidi kubadilika sana na unaona kwamba saa hizi kuna kitu inaitwa AI, it can just create something and make people to believe or change the perception of people about even an authority, about a government. Na hii ni kitu ambayo sisi tunawaeleza what the president is doing. 5 key pillars. One among them is what we are doing today, that is ICT and infrastructure. Na huwa anatembea sana na Professor region ya Western Nyanza, North Rift. ICT hubs are coming up whereby you as a student will be able to even get connected to some online jobs in the USA. I have seen the teacher here. Welcome to Kimalewa, my friend. Karibu.
Kadhalika alikumbusha kuwa Rais William Ruto amejiwekea lengo la kuhakikisha shule zote za umma zinapata kompyuta ili kuimarisha teknolojia katika maeneo ya vijijini na mijini. Anaamini kwamba mpango huu utawezesha Wakenya kufahamu shughuli za serikali ya Kenya Kwanza na kufuatilia miradi ya maendeleo kwa urahisi zaidi.
President is committed to ensure that public institutions are funded, are given capacity to perform better. Even the young people, wale ambao tunasema ni Gen Z, tunawaeleza the president has heard each and every request that you have made recently. So the message out there is that he's addressing most of those concerns.
Alimalizia kwa kusema mradi huu wa usambazaji wa kompyuta unaleta matumaini mapya kwa wanafunzi na jamii, ukitoa fursa ya kuongeza ufahamu wa kiteknolojia na kusaidia katika maendeleo ya elimu nchini. Mwalimu mkuu wa shule hiyo alimpongeza msaidizi huyo wa katibu katika Wizara ya Mawasiliano Robert Wanyonyi kwa kuwa mshirika mkuu katika usambazaji wa kompyuta hizo.
Sometimes things happen in a miraculous way. When we are planning for our AGM, we were able to bring Robert Wanyonyi on board.
Because we know that Wanyonyi is a man who has a vision for this particular community. He cares for the community.
Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Runinga ya Tandao, jina langu ni Felix Wanjala.
Na taarifa hii inanipa muda kuelekea kwenye mapumziko mafupi, lakini kabla pale nikukumbushe kuhusiana na Loto na Tandao. Kumbuka una fursa ya kujishindia hadi shilingi milioni 2. Kushiriki ni rahisi sana, nenda kwenye M-Pesa, lipa na M-Pesa, paybill namba 777000, account unaweka akaunti ya Tandao, amount unashiriki na shilingi 100. Na kumbuka kushiriki mara nyingi ili uweze kujipa nafasi ya kujishindia.
Cheza Loto kwa paybill number 777 000. Andika neno Tandao kama account name. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 1,000 na uchomoke na chapa leo.
Naam, naelekea kwenye mapumziko mafupi, usiende mbali na rejea muda usio mrefu na awamu ya pili ya taarifa zetu.